Ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, huku wamoja wakiwa wanasherehekea mwaka mpya, wengine tulikuwa tupo kazini kuweza kuangalia ni namna gani mambo yako yanaenda, mambo yote ambayo tuliyazungumza tokea mwaka jana na mwaka huu ambao tunaanza, je, yametekelezwa kiasi gani na serikali? Serikali imewezaje kuchukua majukumu yake? Na nataka nikupeleke moja kwa moja sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, hapa hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga, the one and all in town, na niko na Boaz Salum akiwa yuko upande wa kamera. Ndugu zangu watazamaji ambao mko naangalia, hili ni daraja ambalo linapatikana Kabumbe, Abombe. Abombe inapatikana katika sekta ya Tanganyika. Daraja hili lina miaka mpaka leo hii, kama hesabu zangu haziendi vibaya, miaka 7. Miaka 7 tukia daraja hili litengenezwe. Limetengenezwa, lishaisha miaka 7. Na hii ni barabara ya taifa nambari 5. Sasa tunajiuliza kwamba daraja limetengenezwa miaka 7 linaisha. Lakini mpaka sasa hivi uongozi wa sekta ya Tanganyika pamoja na uongozi wa tarafa ya Fizi na uongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini na uongozi wa taifa wanashindwa kuunga hii barabara, wajaze kifusi hapa kama unavyoona hizo picha, yani pamejaa pori kabisa, pori limejaa mpaka inatia huruma na inasikitisha. Watu wako wanavuka mto kwa kuvua nguo, kwa kupandisha suruali kama ni mwanaume, mwanamke unapandisha pia sketi yako ama kitenge, unavua viatu, unapita katikati ya maji ili uvuke, na daraja liko pale limekamilika miaka 7. Hata kama tuseme kwamba ni uongozi. Sasa huu ni uongozi wa aina gani? Mkuu wa sekta yuko pale, chef de secteur yuko pale, Bwana John, Mheshimiwa John. Sijui unawaza nini juu ya pale. Abombe hapa unapajua. Unapitaga hapa Abombe. Sio mara moja, sio mara mbili. Wakati unakuja Uvira mapumziko kwako, unapitaga Abombe. Na pikipiki unapita kwenye haya maji, huu mto unavuka na daraja liko hapa. Sasa wananchi wanasema kwamba tunachoka na uongozi wa shefu fulani, hatumuelewi, afanye kazi zake. Inakuwa sasa watu wananiandama, watu wanachuki na mimi, watu wana wivu na mimi, wakati viongozi hamfanyi kitu. Wananchi hapo wanalalamika, kidogo nipigwe mawe pale mimi na timu yangu. Watu wanasema kila siku mnakuja hapa mnapiga piga picha, mnachukua chukua vitu, lakini hatuoni kitu. Miaka 7 hii. Tuwe tunaambiana ukweli. Tuwe tunaongozana ili nchi yetu isimame. Tarafa yetu ya Fizi iinuke, tarafa ya Uvira iinuke, jimboni Kivu ya Kusini painuke. Tuwe watu katika watu na sisi. Inasikitisha sana, inasikitisha kuona mambo kama haya yako yanaendelea wakati kuna viongozi wa ngazi zote, ngazi zote wapo. Kitu ambacho mimi najiuliza ni kwamba hizi ripoti je, zinafika? Ama watu viongozi ambao wako mahala wanaandika ripoti? Najiulizaga sana hivi, kwa sababu kama ripoti zinafikaga, ili daraja lingeshatengenezwa. Sasa hili tu limetengenezwa, hawajajaza kifusi hapa ili watu waanze kupita. Je, yale mengine ambayo yako kule ngambo za Baraka, unaenda Baraka wapi, ukishuka hivi kote kunaharibika.
Mpaka watu wanakuwa wanakata barabara, wanaingia pembeni, afu wanaenda kunyoosha kule mbele, kwa sababu madaraja yamevunjika vunjika. Hii barabara ya taifa nambari 5. Kama mngale mnadharau hivi, mtakuja kujenga hii barabara na gharama kubwa sana. Gharama kubwa sana. Usiachie ufa, utakuja kujenga ukuta. Ziba ufa kabla hujajenga ukuta. Na uongozi ni dhamana. Leo upo pale, kesho unatoka. Watu watakukumbuka kwa nini mheshimiwa. Waheshimiwa wote ambao wako wanatizama B1 TV watakukumbuka kwa lipi? Kokote ambako huko, nafasi ambayo unasimamia kama kiongozi, nyosha mambo yakae sawa. Kwa hiyo ni hayo tu, nitaka nizungumzie hili daraja kwa siku ya leo. Tupo kwenye meza huru. Meza huru, mtu anakuwa yuko na maoni yake binafsi ambayo yanamhusu yeye na anaongea yeye kama yeye kwa niaba yake, ili kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Na meza huru tutakuwa na muda mzuri wa kuwaalika watu mbalimbali, wanasiasa, watu wa haki za binadamu, watu mashuhuri, wana michezo, wafanyabiashara, ili kuweza kuongelea maendeleo ya miji yetu, maendeleo ya jamii zetu. Ndio maana kipindi hiki kimeanza rasmi mwaka huu 2023, na katika meza huru hii hii tutafanya chini juu mpaka twende tuonane na chef de secteur wa Tanganyika John. Kisha baada ya hapo tutakwenda kuonana na mkuu wa wilaya administrateur wa Fizi, atuambie kwa nini hili daraja la hapa Abombe mpaka sasa hivi miaka 7 lishamalizika, lakini bado wanashindwa kumwanga kifusi. Je, kifusi ndio kina gharama kushinda jinsi walivyojenga? Atuelewe. Kwa hiyo tutafuatilia ni mambo. Mimi binafsi hili swala nitalishughulikia, nitalifuatilia, nitaongea na viongozi mbalimbali mpaka tupate thawabu ya hapa. So, kwa sababu hatuwezi pita kwenye maji na daraja lipo. Pikipiki zinapita kwenye maji, magari yanapita kwenye maji na daraja liko wazi. Kwa hiyo asante sana kwa kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Asante sana. Kikubwa tu ni kwamba ili kuweza kutupa nguvu pia kwa kile ambacho tunafanya, tafadhali share, subscribe, like, comment, utakuwa mnafanya jambo moja la maana sana. Asante kwa kuendelea kuangalia Baraka1 TV.